Ambayo yameelekezwa kwetu sisi jeshi la polisi, mengi ni ya kawaida, lakini yanayohitaji elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nikiangalia swali la Mheshimiwa Edward Hokororo ambaye yeye anasema imekaaje kwa polisi kuingia mitaani bila mwenyekiti wala mtendaji kujua. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhumuni la jeshi la polisi ni ulinzi wa raia na mali zake. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu sana kuona kwamba hata kuja kufanya doria kwa ajili ya usalama wako tuje tukugongee hodi. Mnayo maeneo korofi sana, lakini pia tunazo taarifa za kiintelijensia za kusema kwamba kuna baadhi ya waheshimiwa wenye viti wanaficha wahalifu. Sasa sisi tukiingia, tunaingia moja kwa moja mpaka kwa yule mhalifu, tunakamata. Uzuri watu wetu wa intelijensia wakishatuhakikishia kwamba yule muhusika yupo, sisi tunakwenda pale, alafu ndo tutakuita mwenyekiti kama tunaenda kufanya search. Kwa hiyo tukiingia, wewe atakuwa anakubonyeza pale, mbona hukunipigia simu? Sisi tayari tumeshaingia. Kwa hiyo kwa wale ambao wana wahalifu katika maeneo yao, sisi kama jeshi la polisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha ule uhalifu tunautokomeza, ili mnaporudi kule kwenda kujibu hoja, inapofika kwenye ulinzi na usalama, wote mjisifie kusema kwamba kwetu ni salama. Sisi tunaelewana, waheshimiwa wenye viti. Kwa hiyo sisi kuja kwenu moja kwa moja ni kwa sababu sisi ndio tuna dhamana ya kuwalinda nyinyi pamoja na mali zenu. Lakini kuna mheshimiwa mwenyekiti mwingine akaulizia juu ya ushirikiano ambao unatakiwa utoke kutoka kwa jeshi la polisi kwenda kwa wenye viti ama na wananchi kwa ujumla. Sasa hii imekaa sana kwenye mifumo. Waheshimiwa, sasa hivi tuna mifumo ya haki jinai. Ushirikiano tunawapa mwingi sana, lakini mnakamata ama mnatoa taarifa za uhalifu ama ya muhalifu, ama wengine mnamkamata na kumleta pale kituoni. Ila kituoni sasa hivi mambo yamebadilika. Nyinyi wenyewe mwanzo mlikuwa wa kwanza kulalamika, watu wetu wanakamatwa, wanakaa kituoni siku 10, 20, 30, hawajapelekwa mahakamani, hawajafanywa nini. Mheshimiwa Rais akasikia, akatuletea zile 4 R's, ambapo katikati kuna R inaongelea reform, lakini kuna R nyingine ikawa inaongelea reviewing. Sasa kwenye reform ndipo akaamua kulifumua fumua tena jeshi letu la polisi, lakini sio kufumua tu na kulitengeneza upya. Sasa kwenye matengenezo haya ya jeshi lazima kuna vitu mtaviona vinabadilika, na katika vitu ambavyo vinabadilika sasa ni pamoja na mfumo wa utolewaji wa haki, ambapo inatuunganisha sisi jeshi la polisi, sababu sasa hivi sisi kama jeshi la polisi tunaambiwa usimkamate mtu kama haujakamilisha ushahidi dhidi yake, na tukikamilisha ushahidi tunampeleka moja kwa moja wapi? Mahakamani. Sasa wewe unamleta mtuhumiwa wa uhalifu. Mara nyingi napenda kulisema hili neno, ndugu zangu, Tanzania tuna mifumo ambayo inaendesha nchi yetu, na katika mifumo, ili tuwe na mifumo mizuri ni lazima tusikilizane. Kule tuna bunge ambalo kazi yake kubwa ni kutunga sheria, ambapo wengi ni wawakilishi wa wananchi.
Kwa hiyo tunaamini kwamba wananchi ndio waliotunga zile sheria. Lakini tupo sisi kama serikali ambao ni sehemu ya kufuatilia na kuhakikisha kwamba zile sheria zilizowekwa zinafuatwa. Lakini mwisho kuna mahakama. Sasa mahakama kazi yake ni kutafsiri zile sheria ambazo zilitungwa na bunge. Lakini kama na sisi tulitekeleza ile sheria ama wananchi walitekeleza ile sheria na kwa kiwango kipi? Ndio maana mnapokamatwa ama wananchi wenu wanapokamatwa akaletwa kwetu sisi tutaangalia tu amevunja sheria ipi, ushahidi uliokusanywa ni upi. Je, ushahidi huu unajitosheleza? Kama unajitosheleza, tunamchukua yule mtuhumiwa, kwa sababu sisi hatusemi kama ni mwizi. Sisi tunaamini kila mtu hana hatia mpaka pale ambapo atakuwa ameambiwa ana hatia na mahakama. Kwa hiyo tutamchukua, tutampeleka mahakamani na kule kesi itasikilizwa, na kama atakuwa na hatia ataendelea. Sasa unapokuwa umekamatiwa mtu wako akaja kwetu, ama wewe mheshimiwa mwenyekiti unapokuwa umetoa taarifa bwana fulani ni mhalifu ana 1 2 3, tukamkamata, akija kwetu kama zile tuhuma tumeshindwa kuzithibitisha, ama wewe mwenyewe mwenyekiti umeshindwa kuzithibitisha kwa wakati ule, ni lazima tumpatie dhamana, kwa sababu dhamana ni haki ya mwananchi. Hiyo ni katiba, kwamba dhamana ni haki yake. Sisi tusimnyime dhamana, ila tutakapokamilisha upelelezi wetu kama jeshi la polisi tutamwita, kwa sababu tunapomdhamini mtu huwa tunamwambia anakuja kuripoti, njoo Jumatatu, kila baada ya Jumatatu njoo, kila baada ya Jumatatu. Kwa hiyo zile Jumatatu anazokuja, kuna moja atakutana na goli lake. Moja anafika pale anaambiwa, bwana wewe, tunaona hapa ngoma hii imeshatimia, leo tunaenda mahakamani. Atapigia simu ndugu zake, ataenda kule mahakamani. Lakini baada ya maswali haya mawili matatu, nadhani kikubwa sana sasa, mheshimiwa mwenyekiti, ni waombe hao wenye viti, na kwa kuwa hiki kikao chako ni kwa ajili ya kuwapa nondo na kujaribu kutatua matatizo yao mawili matatu ambayo yapo kule kwenye mitaa, ili watakaporudi kwa wananchi wao wanapita tu na zile tiki. Mimi na mimi niwaombe niwape ya kwangu. Mimi na imani kwanza, asilimia nyingi ya wenye viti hapa ni wa Chama cha Mapinduzi. Wote. Sawa. Sasa Chama cha Mapinduzi ndio kinachounda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niwaombe sasa kwamba nyinyi mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na mnatembea kule, kwa sababu mengi ambayo mheshimiwa mwenyekiti pamoja na wakuu wa idara wanajaribu kuyaelezea, mengi yameainishwa kwenye ilani ya chama, si ndio waheshimiwa? Sasa ukienda kwenye ibara kwenye katiba, I mean kwenye ilani ya uchaguzi sura ya 5 ibara ya 104 kifungu C, sawa waheshimiwa? Lakini nenda na kwenye ibara hiyo hiyo I mean kwenye sura hiyo hiyo ya 5 ibara ya 105 kifungu F pale na kuendelea na nadhani F na G ama F na I, inaelezea juu ya ulinzi na usalama. Chama hiki cha Mapinduzi kitaifanyia nini au kitawafanyia nini wananchi wa Jamhuri ya Muungano? Na waliponadi waliingia madarakani na nyinyi mkaingia. Sasa juu ya ulinzi na usalama ni jukumu lenu nyinyi waheshimiwa wenye viti, na hakuna sehemu mtakapopata kura za bure kama mtakubali kushirikiana na jeshi la polisi. Sisi jeshi tumeanzishiwa kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii. Ni kamisheni ambayo inapiga miguu yote, yaani kama ni kiungo ni kiungo mchezeshaji. Tupo kila sehemu. Ukija kwenye mambo ya shule tupo, ukija sijui kwenye mambo ya maji tupo, ukija kwa wafugaji tupo, ukija kwa TANESCO tupo. Na sisi tunajaribu kuwasemea wananchi wale, kwa sababu tumeleta polisi kata katika maeneo yenu.
Polisi kata yule anahitaji kutumiwa. Sasa kama umtumii, kitakachotokea ni nini? Kitakachotokea ni wewe kujaribu kujieleza sana kwa wananchi, na wananchi hawatakuelewa kwa sababu bado wanaibiwa, bado matukio ya kihalifu yanatokea katika mitaa yenu na katika kata zenu. Sasa mimi niwaombe kitu kimoja. Sisi kama jeshi tunaomba ushirikiano wenu wa dhati kwa kipindi hiki kichache ambacho mmebakiza, lakini ni kipindi ambacho mtaenda kwa kishindo. Mtupe ushirikiano. Tunataka tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi katika maeneo yenu. Wengi hapa mnao polisi kata, lakini hamwatumii. Sasa naomba muwatume kazi, kwa sababu wao wakiwaita, wakiwaleteni nyinyi wenye viti, wengi wenu mna sababu, mnasema kwamba eti wananchi hawaji kwenye mikutano. Wewe mwenyekiti, mimi nakukumbusha kitu kimoja. Ukiangalia kwenye nani? Kwenye sheria namba 7 na namba 8 ya serikali za mtaa ya mwaka 1982, inakupa majukumu yako. Mwenyekiti, unaambiwa wewe jukumu lako ni nini? Mojawapo ni ulinzi na usalama. Sasa umesemewa kule kwenye ilani ya chama, umekuja unasemewa tena na huku kwenye sheria, lakini ukienda kwenye katiba ya nchi bado unasemewa na inakuelekeza wewe. Ukienda kwenye ibara ya 146 kidogo cha pili B inaelezea majukumu ya serikali za mtaa. Sasa wewe ukishajua majukumu yako utaona kumbe ulinzi na usalama ni la kwako, lakini tunapewa na majukumu ya mwananchi. Wewe unatakiwa kumhamasishe mwananchi. Polisi wamewaleteni polisi kata, watumieni sasa. Polisi kata yeye ni mratibu wa shughuli za ulinzi na usalama kwenye kata, kwenye mitaa yenu, kwa sababu mitaa ndio inaenda kuunda kata. Lakini kinachotokea ni kwamba hawapewi ushirikiano wa kutosha. Lakini kingine juu ya uzuiaji wa uhalifu, niwaombe sana kuhuisha madaftari ya wakazi na wageni. Sisi tunakuwa ni wahanga sana wa kuibiwa ama wa kufuga wahalifu kwa sababu hatuna vitabu vile. Na kama yupo mwenyekiti yoyote hapa ambaye anakiri kwamba mimi kitabu changu kipo hai na wageni wote wanaoingia na kutoka, huyo kwake hatakuwa na uhalifu, anyoshe mkono hapa. Wengi tumesahau juu ya hilo. Sasa mimi nawaomba, nendeni mkahuishe. Mkihuisha, yani sisi mnaosema kwamba hatuwapi ushirikiano mkipiga simu ni rahisi tu, kwa sababu wewe tayari unatuambia aliyeingia anaitwa Rafaeli Mayala, ameenda kwa nani? Kwa mzee Malisie. Kwa hiyo polisi sisi tukija tunashuka moja kwa moja kwa mzee Malisie. Mzee mwenye viti wa wenye viti, vipi bwana? Salama bwana Mayala yuko wapi? Unaona Mayala vipi? Ambie tumeambiwa ameingia mgeni. Naomba tufahamiane naye. Na hii itatusaidia kutambua hata dhima ya yule mtu ambaye amekuja kwenye eneo letu. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Lakini kingine niwaombe msiwafiche wahalifu, lakini na kuondoa maficho ya wahalifu katika maeneo yenu. Uzuri kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka kwenye kamishina ya ushirikishwaji wa jamii, kwa hiyo naongea sana. Sasa hawa upande wetu kule, especially na hudumu kwenye kata ya Mtandi, kwa hiyo watu wa Mtandi wananifahamu na uzuri wenye vitu wangu wengi wapo. Sasa maficho ya wahalifu mheshimiwa yamekuwa ni mengi sana kule kwenye maeneo ambayo hayajijui kwamba wao ni kijiji ama wapo ndani ya mji. Lakini nikashukuru lile agizo lako la kutokupanda tena mibaazi katikati ya mji. Mazao yale marefu. Hili kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitalisimamia vizuri sana kule Mtandi. Kwa sababu ukishuka kule chini Kachuru ukawa unapanda, utakuta maficho ni mengi sana, kwamba hata mtu akiiba sasa hivi hapa akadumbukia tu upande wa pili umkuti, kwa sababu anakatiza katikati ya mapoli. Sasa atakapokuja kuanza Huo msimu na mimi nitahakikisha ninasimama na hilo kuhakikisha kwamba tunaondoa haya maficho ya wahalifu, na niwaombe sana waheshimiwa wenye viti tujitahidi kuondoa maficho haya ili wahalifu wasipate nafasi katika wilaya yetu ya Masasi. Na mwisho kabisa niwape neno moja la mwisho nyinyi waheshimiwa wenye viti ambalo linatoka kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa 13. Neno hili linasema, kila alidharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu. Sasa nyinyi waheshimiwa mnaenda kutafuta thawabu. Sasa nawaachia swali, je, mnaiogopa amri? Maana thawabu mtapata. Mwezi wa 11 alikuwa anasema mheshimiwa mkurugenzi hapa, na wengi hata wakati mheshimiwa mbunge anaongea hapa mlikuwa mnafurahi, ndio mtarudi, ndio asilimia 85 90, ndio. Mimi nawaombea wote 100 kwa sababu ni thawabu na mnastahili kupata. Lakini tuangalie hii amri, tunafata maelekezo tunayoelekezwa, kwa sababu wenye hekima ndio wanaenda kurithi ufalme wa Mungu. Sasa niwaachie hilo kwenu nyinyi, mlitafakari na kuona kama mtaenda salama na vizuri, lakini niwatakie kila laheri. Na sisi jeshi la polisi tupo na nyinyi bega kwa bega kwenye kila eneo, kwenye kila idara. Muhimu ni kwamba nchi yetu iwe salama na uchaguzi unaokuja uwe wa huru, wa haki, lakini ufanyike salama, na niwatakie ushindi mwema katika mitaa yenu.